Yapo mambo ambayo umeyasumbukia kwa muda mrefu sana, lakini hayajaleta matokeo kwenye maisha yako. Leo hii nataka nikuambie kwamba magoti ya mtakatifu ni mtaji wake. Ukiweza kupiga magoti mbele za Mungu, utaweza kusimama mbele ya kila mtu. They who kneels before God can stand before anyone. Jambo lolote ambalo utaomba kwa kupiga magoti, lazima Mungu akujibu. Kwa sababu kupiga magoti sio jambo rahisi, ni kama adhabu. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2 mstari wa 10, Biblia inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kupiga goti ni kuonyesha kwamba Mungu ni mkuu zaidi ya vyote. Unampatia nafasi hiyo. Ukipiga magoti hakuna ugonjwa utakuwa mkuu zaidi ya Mungu. Unapopiga magoti unamlazimisha Mungu akutendee, na ninakuhakikishia ataamrisha mtu hata usiyemjua, aliye mbali, mwenye kazi yake, atakuja ili akutendee na kukujibia maombi yako. Angalia vizuri, mfano mzuri, Yesu alikuwa amebeba msalaba, akafika mahali akaanguka mara ya kwanza, akaanguka mara ya pili, mara ya tatu. Yesu akiwa amepiga magoti pale, mama mmoja akaja na maji akamwambia, kunywa bwana wangu. Swali la kukuuliza, kwani Yesu alibadilika? Si ndio yeye aliyosema yeye ni maji ya uzima, na yeyote anywaye hataona kiu? Kilichomfanya mama yule alete maji kwa Yesu ni kwa sababu Yesu alipopiga magoti, kila kilicho karibu kililazimishwa kumsujudia yeye. Utamwona mtu wa pili anakuja hapo, anaitwa Simoni Mkirene. Simoni alikuwa ni mkulima, ametoka shambani, ameshachoka. Sasa utaona mtu aliyechoka ndio anamsaidia Yesu kubeba msalaba, anauinua msalaba. Huyu Simoni hakuwa mwanafunzi wa Yesu, ila alilazimishwa na ile nguvu iliyoko kwenye magoti ya Yesu. Ndio kitu kilichomfanya abebe msalaba bila kujiuliza kwamba amechoka. Na nikwambie uhalisia, Yesu alikuwa na uwezo wa kubeba ule msalaba na kuendelea nao, kwa sababu ndio huyu huyu aliyekuwa anabadili maji kuwa divai. Kwa alikuwa na uwezo wa kubadilisha ule msalaba kutoka kwenye uzito ukawa mwepesi kama karatasi. Na ukumbuke ya kwamba ndio huyu aliyetangaza akasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kubeba mzigo wa msalaba. Luka 22:41, Biblia inasema mwenyewe akajitenga nao kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. 42 inasema akasema, E Baba, ikiwa mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yote yatendeke. Malaika kutoka mbinguni wakamtokea wakamtia nguvu. Unaona hapa, malaika inabidi watoke mbinguni waje kwa ajili ya kumtia nguvu. Unapopiga magoti kuomba, kuna vitu vinaamrishwa toka mbali vikuijilie wewe. Kuna malaika wanaamuliwa waje kukupa nguvu wewe. Usiende kuomba maombi tu walau dakika 2. Piga magoti yako hata kama ni masaa 3, hata kama ni masaa 12. Niliwahi kupiga magoti siku 2 mfululizo. Nilipoamka pale miguu yote ilikufa ganzi kwa wiki nzima. Lakini nilichokuwa nakiomba mbele za Bwana nilikiona kinatokea. We hauoni wivu? Wenzetu wanaenda kuomba Mungu wao, wanainama mpaka sura zao zinapata alama na wamelizika. Hawaoni aibu, hawaoni kwenye maduka ya dawa wakitafuta dawa za kutoa makovu, na wao huamini kwamba hizi ni swawabu kutoka kwa Mungu. Kwa nini wewe magoti yako hayana hata alama ndogo? Ingia wivu leo, anza kuomba, piga magoti yako, msihi Bwana. Kuna mambo mengine hayatatokea mpaka tunaomba maombi ya vile Mungu anavyotuelekeza. Roho wa Bwana akusaidie kuelewa hichi ambacho nimesemeshwa na Mungu. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu inaonekana hapo kwenye screen ni ya kwangu. Kama unahitaji kujifunza zaidi, andika neno niunge kupitia WhatsApp, nitakuunganisha kwenye grupu ya maombi. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.